Uo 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 uo. Mchungaji aliita na kondolo walipiga mbio kumfuata yulu ya vilima na katika mwitu. Aliwaongoza kwa pahali majani yaliyokuwa mateke na maji yalipokuwa mazuri. Mchungaji alikuwa mwenye mapendo, vile vile alikuwa mhodari. Siku moya wakati alipopita katika mwitu, chui alirukia kondolo mdogo kumtwala. Lakini mchungaji huyu alisimamia kondolo zake mbio wasilumizwe hata mumoya. Aliwaongoza kwa bonde pahali majani ya kula yalipokuwa mingi. Kwa magharibi, mchungaji aliita kondolo zake pamoja tena. Uo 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 uo. Aliwaongoza kunjia nzuri, akawapeleka kwake mungini mwake na amani kwa kulala usiku. Lakini kulikuwa kondolo mdogo mumoya asiyesikia mwito wa mchungaji. Yeye aliyependa majani mabichi hivi alishinda kula na kuwaya waya kama alivyotaka. Ghafla usiku uliingia, kondolo mdogo alikuwa mpotevu. Aliogopa sana. Kondolo zote wengine walikuwa nyumbani na amani pahali mchungaji alipohesabu moya moya. Moya, mbili, tatu, 97, 98, 99. Ha, moya haiko? Kondolo moya hakuwa pale. Mchungaji alikwenda kwa mbio katika baridi na giza la usiku. Akipiga mbio, aliita na aliita. Uo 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 uo. Mara nyingine alisimama kusikiliza. Akisikia fisi tu, alikwenda tena kwa mbio akaita. Kisha akafika yulu ya kilima kimoya, akasimama kusikiliza tena. Hii ni nini? Sauti ya kondoo mdogo. Akifuata sauti, mchungaji alishuka yulu ya kilima akakuta kondolo mdogo, akafungana katika kijiti cha miiba. Akifurahi, alilamusha kondolo, akamuweka yulu ya bega lake na kumupeleka katika nyumba nzuri. Watu wote ni kama kondolo wamefuata njiani mwao wenyewe, vile vile wakapotea katika giza. Yesu Kristo, mchungaji mwema, Yesu alikuya kutafuta na kuokola waliopotea. Kufanya hivi imemupasa Yesu kutoa uzima wake kwa ajili ya kondolo zake. Kunjia ya kufa kwake tu zambi zetu zitaweza kuondoswa. Yesu alikubali afe kwa pahali petu. Sasa Yesu haiko mauti. Alifufuka. Sasa anaishi milele. Yeye ni mchungaji mwema. Akituita, utamujibu?
Mimi ni hapa, Mwokozi Yesu. Mimi vile vile nitakuamini.
Mungu anasema mtu yeyote anayeitia jina la Mwokozi ataokolewa.